Meli ya mizigo iliyokodishwa na Umoja wa Mataifa ambayo imebeba nafaka ipo safarini kuelekea Afrika kufuatia muafaka uliofikiwa kutuliza mzozo wa chakula ulimwenguni.
And food can start to go out and support the world and end hunger and bring down global food prices.
MV Brave Commander iliondoka Jumanne katika bandari ya Bahari Nyeusi na itasafiri hadi Djibouti kwa ajili ya kushusha shehena ya nafaka itakayopelekwa Ethiopia. Meli hiyo imebeba tani 23,000 za ngano. Ni meli ya kwanza iliyokodishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP kuondoka Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi Februari, na serikali imesema inatumai meli mbili au tatu kama hizo zitafuata hivi karibuni. Kwenye bandari ya Djibouti, nafaka hizo zitapakiwa kwenye malori na kupelekwa Ethiopia iliyokumbwa na vita na njaa, chini ya uratibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP linalofadhiliwa kwa kiasi kikubwa na Marekani. Shirika la WFP linategemea sana ngano kutoka mikoa iliyoharibiwa na vita ya Ukraine ya kusini mashariki, na linakadiria kuwa watu milioni 345 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika nchi 82 ulimwenguni.